Western Union. Leo tutaenda kuielezea Western Union kwa undani zaidi. Kama ndo first time unatazama hii video, kuna some videos nilikuwa nisha create zinazohusiana na utaenda kuzicheck hapa kwenye link, tazi link ambazo nilikuwa nikielezea jinsi gani unaweza ukapokea pesa ukiwa ugaibuni. Yaani I mean kutokea ugaibuni. Na videos zimeonyesha kuwa na impact nzuri, watu wengi wameonyesha kupendezwa na hizo contents, na nimekuwa nikipigiwa simu sana watu wakitaka kufahamu zaidi kwamba kwa undani zaidi vitu ambavyo nilikuwa nadhani nilikuwa nimeviacha vina hang. Kama ndo first time, make sure una like the video kama utakuwa umependezwa nayo, na kama utakuwa utahitaji kuendelea kuona some contents kama hizi, make sure una subscribe the channel, nita appreciate sana. Leo sasa nitakuja kuielezea kwa undani zaidi Western Union, kwa sababu katika video zile ile nimeelezea njia tofauti tofauti ambazo unaweza kuzitumia kwa kupokea pesa, lakini kwa siku ya leo nitaenda kuelezea ni jinsi gani unaweza ukautilize Western Union katika kupokea na kutuma na kupokea pesa. Kwa wasiofahamu, Western Union ni mfumo ambao umekuwepo kwa muda mwingi sana, almost miaka 100 tangu kuanzishwa kwake, na kwa hiyo ninaweza kasema kwamba ni njia nzuri na ambayo hata katika video zangu zilizopita nimeirecommend sana kama the best way ya kuweza kupokea pesa. Ndio maana hata naweza nikai recommend kwako pia, kwa wewe ambao unatazama video hii, kwamba Western Union pia unaweza ukaiamini kwamba njia nzuri ya kupokea pesa. Na siku zote tukiwa tunatuma pesa au kutaka kupokea pesa, vitu ambavyo unatakiwa uvihakikishe kwamba unaviweka kipaumbele: usalama kwanza, gharama au zile rates za kutuma pesa, afu pia gharama za unazotumia katika kutuma pesa, afu pia lakini pia speed, kwamba kutuma pesa yako unaipata kwa ndani ya muda gani. Kwa hiyo katika vyote hivi unaweza kusema Western Union kwa mimi naweza kusema imeanguka katika position zote zote tatu, kwamba ni salama, ni haraka na gharama zake ni nafuu. Kwa hiyo ndio maana naweza nika recommend kama the first option ya wewe kuweza kuitumia kutuma kupokea pesa. Kwa Tanzania sasa, mifumo ambayo tunaweza kutumia kupokelea pesa ni kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kwa kutumia mtandao wa simu, kwamba mtu anayekutumia pesa anakutumia pesa, pesa inafika moja kwa moja kwenye ndani ya simu, ambao kwa Tanzania hapa Vodacom wana huduma hiyo, ambapo mtu akituma pesa, akienda kutuma pesa ibidi aweke namba yako ya simu ya Vodacom ili pesa yako iweze kuingia moja kwa moja ndani ya simu. Na njia nyingine ni kwa wewe ambaye unatumiwa pesa kwenda katika kutafuta mawakala walio karibu wako, na naonyesha sema mawakala wengi wa Western Union ni mabenki, ni mabenki. Kwa mabenki mengi Tanzania hapa ni mawakala wa Western Union, ya kama CRDB, KBC au benki yoyote ambapo inapatikana katika maeneo yako hapo, unaweza ukaenda ukauliza kama ni mawakala wa Western Union, pia wanaweza kukupa taarifa, wanaweza wakakuelezea kama ni mawakala. Kama sio mawakala, wataweza kukudirect mawakala wanapatikana wapi wa Western Union. Kwa hiyo kuna njia mbili, lakini kwa Tanzania kwa undani zaidi Western Union ina njia tatu, ambayo njia nyingine ni kwa kutumiwa katika benki yako ya bank account ambayo unaimiliki. Lakini kwa Tanzania hapa hiyo huduma hatuna. Kwa hiyo ni njia mbili tu. Aidha mtu wewe uende ukaipokelea pesa kwa wakala, kwa mabenki, au pesa nyingine ndani ya simu. Na kwa kutuma njia ni moja tu kwa Tanzania, uende kwa wakala, aidha mawakala, ukaje upeleke information za, yani uende na kitambulisho chako, na uende kwa wakala uweze kutuma pesa. Na vitu ambavyo unatakiwa kwenda navyo ikiwa kwenda kutuma pesa, kitambulisho chako cha NIDA au driving license, na yule ambaye unaenda kumtumia pesa hakikisha kwamba na yeye amekutumia kopi ya kitambulisho chake ambacho utaenda kukiambatanisha katika kumtumia pesa. Hiyo ndo njia ya upokeaji na utumiaji. Na kitu kingine afu nimesahau, kuna kitu kingine watu wamekuwa wakiniuliza kwamba hata ukienda kwenye comment zangu pale watu wamekuwa wakiuliza kwamba ni lazima niwe na account ya Western Union kutuma pesa au kupokea pesa. Hapana. Ni wewe tu kwenda tu na kitambulisho chako ambacho kitambulisho ambacho unacho na kitambulisho cha mtu unayemtumia ili uweze kupokea au kutuma pesa. I mean kupokea pesa, nenda tu na kitambulisho chako. Ukitaka kwenda kutuma pesa, nenda na vitambulisho viwili, cha wewe unayetuma na unayemtumia. Kwa hiyo huhitaji kuwa na account yoyote kuweza kutuma pesa. It's a big no. Hapana, hamna kitu kama hicho. Lazima tu ni wewe tu kwamba kutafuta wakala aliye karibu yako na kwenda kutuma pesa. Katika video zangu zilizopita sikuweza kuelezea kwamba kwa nini kama unaweza kupokea pesa kwa kutumia njia ya simu. Sasa hivi mfumo huo upo. Mtu akitumia pesa inaweza kafika moja kwa moja kwenye Namba yako ya Mpesa. Vodacom tu ndio ambao wanafanya kazi na wali partner na Western Union ambao unaweza pia ambao unaweza ukatuma pesa. Kwa hizo njia mbili. Kwa hiyo nadhani nitakuwa nimeelezea kiunaga ubaga. Kama in case kama kuna kitu nitakuwa nimeacha kina hang, make sure una comment. Comment section ipo kwa ajili ya kazi kama hizo. Sasa kuna vitu ambavyo sometimes mtu anaweza akatuma pesa akaona imechelewa au kama imekataliwa, imefanyaje. Kuna sababu ambazo zinaweza zikachangia. Cha kwanza, amount unayotuma. Sometimes amount unayotuma inaweza ikaleta mushkeli katika utumaji au upokeaji pesa. Alafu kitu cha pili, nchi ambayo unayoituma, unaweza kukuta sometimes kuna sio nchi zote ambazo Western Union yupo. Kwa hiyo kuna some nchi ambazo huwezi kutumia kupokea pesa au kutuma pesa. Lakini pia time zone, sometimes kwa umetuma pesa, mtu anayetumia pesa yupo muda ni muda fulani. Kwa hiyo ukuta time zone zile kama zika change, kwa hiyo ukuta pesa imechelewa kutokana tu na time zone ambayo upo, yaani sijui nisemeje, time zone ya muda, umeona, ambazo upo na yule mtu anayekutumia zikawa zinatofautiana, ukajikuta umeshindwa kupokea pesa katika muda ambao unahitajika. Yeah guys, nadhani nitakuwa nimeelezea kwa undani, kama sio kwa undani kidogo, kwa undani kidogo kuhusiana na Western Union. Nadhani mmeweza kuifahamu Western Union ni nini na jinsi gani unaweza kutuma pesa, na in case kama kutakuwa kuna sehemu yote nimeacha, kuna nimekuacha nyuma na nini, unaweza ukacomment hapo chini. Ya, nitazipitia video zote, nitazipitia comment zenu zote, afu nitazijibu katika video zijazo. Na kama kuna kitu ambacho mtahitaji nije niwaelezee kwa undani zaidi, it's your time now ku comment hapo chini na nitakujibu katika the next videos. Ni hayo tu guys ambayo nilikuwa nimeandaa kwa siku ya leo. Nadhani tutakutana katika video zijazo. Yeah, kama nilivyowaambia, this year nitatry kuwa active though ratiba na zenyewe zinaonekana kuwa na mushkeli mushkeli kidogo, lakini nitatry kama kadri niwezavyo kuhakikisha kwamba ninawaletea some contents ambazo ni nzuri na zitaweza kuweza kuwasaidia katika mambo yenu ya kila siku, kila siku. So till next time guys, mlikuwa nami Adobert. Mpaka till next time,